Naitwa Ndulimo, mwanafunzi wa shule ya New Light, darasa la saba, nimehitimu mwaka huu 2024. Malengo yangu ni kuwa rubani. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Siana Yohana. Nimeokoka, nampenda Yesu. Namshukuru sana Mungu kwa kuhitimu darasa la saba. Na napenda kusema kwamba nikiwa mkubwa nitakuwa dokta. Asante.
Ngoja, ngoja matro.
Mama yake.
Kwa majina naitwa Noah Moses Laiza. Namshukuru Mungu kwa kuhitimu graduation ya darasa la saba mwaka tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024. Matarajio yangu nataka nisomee engineer. Asante.
Jina langu naitwa Emmanuel. Namshukuru Mungu kwa kumaliza darasa la saba na matarajio yangu ni kuwa mwanasheria.
Kama mimi.
Mtoto wako ni wa kwako, ndoto zako na za mtoto wako zitakuwepo tu, kwa sababu pia Mungu ni mwaminifu, lakini kwa kutegemea kitu kinachoitwa maadili. Maadili, mwenendo, tabia nzuri. Wakati nikifikiri kwamba nitaongea kidogo hapa, nilikumbuka waraka kutoka kwa kamishna wa elimu wa mwaka juzi tarehe 10 Oktoba. Nina nao waraka wa kurasa 5 kwa uzito wa pekee na taasisi mbalimbali za shule zenye za elimu ni swala nyeti la kitu kinachoitwa maadili. Nukuu tu anasema imebainika kuwa kumekuwa na jitihada kubwa kutoka kwa wadau wa elimu nchini kusisitiza matokeo bora kitaaluma na kuacha au kuweka jitihada ndogo katika ujenzi wa maadili na tabia za wanafunzi. Hali hii kwa kiasi kikubwa inaweza kutoa mwanya wa watoto wetu kujenga tabia zisizokubalika na kusababisha mmomonyoko wa tamaduni na maadili yetu. Yaani ni maelezo mengi hapo, ni manukuu. Ameendelea, mtu ni maadili. Taaluma bila maadili haiwezi kuwa na matokeo chanya katika jamii zetu. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Pamoja naongea na watoto lakini pia na wazazi, mlinde hicho kwa kadri ya uwezo wetu. Tumieni hata zile nafasi zinazotolewa na shule, ziwe za sekondari, za wazazi kwenda kuwaona watoto. Jaribuni kujenga mahusiano mazuri na walimu ili wawasaidie watoto. Muda mfupi mnaopata muutumie kuwajenga watoto. Nina mifano mingi hai. Mfano mmoja nakumbuka ni mama mmoja aliwahi kuniomba niombe mkuu wa shule moja kubwa au mwenye shule moja kubwa ili amkubali mtoto wake aendelee, kwa sababu uongozi wa shule uliamua kabisa kabisa haumtaki huyo mtoto.
Huwa sisi maneno yetu huwa sio mingi, ila utendaji ni mwingi. Niseme tu nimepokea risala, tutaifanyia kazi maandiko yaliyopo ndani, isipokuwa kwenu nyie wazazi mnaowalipia watoto wenu ada, maana niliona kwamba yaliandikwa hapa. Sasa hilo ni jukumu lenu wazazi, mpambane kuwalipia watoto wenu ada kama inavyosema. Lakini maneno mengine yaliyoandikwa hapa kuhusu madarasa, kuhusu mambo mengine, nitaenda kukutana na mwenyekiti wangu, tutaifanyia kazi. Kwa hiyo nimesema nimepokea risala kwa mikono yote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisiwachoshe kwa sababu maneno yameongelewa mengi, na hayo yaliyoongelewa ndiyo ambazo na sisi tungeaongea tu.
Sasa nirudi kwa wanafunzi wa shule ya New Light wanaohitimu. Niwaombe kwa sababu meneja wa shule amesha kusema kwamba ana uhakika na ufaulu wenu. Na ni kweli ufaulu ni uhakika kwa sababu hakuna mahafali yote yaliyokuwa yamefanyika mbeleni, wote mlifaulu na nina uhakika mtafaulu. Ila niwaombe shule zote ambazo mtapangiwa kwenda, najua shule nyingi hazitakuwa na kanisa, lakini kwa kuwa hapa New Light mlizoea kuwa na kanisa hapa, kwa hiyo mmezoea maombi, niwasihi tu mtakapoenda huko mwendako mkumbuke kusali, hata kama hakuna kanisa kwenye shule mtakaoenda, lakini mkumbuke kusali, maana itawasaidia huko mbeleni.